Mke wangu, unaenda wapi?
Naenda kwenye pesa. Naenda kwa wanaoweza kunitunza. Baba, unataka nikae humu ndani? Unataka uniue njaa sasa? Eh? Nipige simu sasa kwa wazazi wangu niseme huyu baba huko ananiua njaa.
Nahisi unakumbuka vizuri. Kipindi mimi nakutana na wewe nilikuwa na pesa, lakini uliniambia kwamba hata pesa zikiisha tutaendelea kuwa pamoja. Lakini kitu kingine, mimi sikutegemea kama pesa hizi zingeisha. Nilitegemea kwamba hizi hapa pesa tungeendelea kuwa nazo kama mwanzo, lakini
Hilo ndo kosa lako. Ulikuwa unaamini vitu ambavyo haviwezekani. Mimi nilikuwa nasema vile kwa sababu nilikuwa najua kabisa nenda miaka nenda rudi, haiwezi katokea zile hela zikaisha, haiwezi katokea zile hela zikapotea. Ama yani nilikuwa najua wewe hela unazo wewe mpaka kaburini.
Kweli wewe ndo unaniambia hivyo siku ya leo? Mimi hela zote mbona wewe ndo ulikuwa unazitumia kwa wingi? Mbona hizi hapa hela mimi sikutumia peke yangu?
Ndio maana nikakubali kuwa na wewe. Hebu nitazame vizuri, yani sio watu wafua tu, ni mradi nakuwa kwenye mahusiano, mradi nakuwa kwenye ndoa. Hapana, acha niende huko nje nikang'ae tena vizuri.
Lakini wewe ndo ulikuwa unaniambia kila siku twende klabu. Mimi nilikuwa sio mtu wa klabu, nilikuwa ni mtu ambaye nimezoea maisha yangu. Wewe ndo ulikuwa unanipeleka kila sehemu kule, wewe ndo ulikuwa unakula bata sana kuliko hata mimi. Kila sehemu ulipokuwa unahitaji mimi nilikuwa nakuchukua na kupeleka.
Stop. Sawa. Hai. Sasa hivi unasema nakuacha na nani? Tafuta maskini mwenzako mlete humu ndani, ambaye hahitaji kuvaa, hahitaji kwenda klabu. Sawa? Pata nguvu. Haya maneno yako ya busara hayo yatumie, nenda nje. Tafuta pesa baba. Hela zikija, si nilikufuata kwa sababu ulikuwa na pesa. Sasa hivi si zimeisha naondoka. Zikirudi pesa, mimi nakuja. Siwezi ishi mahali hapana pesa.
Nakuomba hata ubaki kidogo.
Wewe nibaki na wewe na asubuhi huko.